Bana, unaambiwa neema ya mtu inapokuwa imejitokeza ni ngumu sana kuzuia. Najua ni wengi saizi wanazungumza mambo mengi kuhusiana na Harmonize juu ya maamuzi yake na mambo kibao yanayoendelea katika muziki wake kwa sasa. Lakini kwa namna moja ama nyingine, kwa hiki ambacho amekifanya saizi ni kama ni majibu kwa wale ambao wanaongea vitu negative kwa upande wake. Harmonize ameamua kufanya jambo kubwa zaidi tofauti na lile ambalo wengine huenda walitarajia. Ametangaza mambo mengi sana, lakini hiki alichokifanya sasa ni ngumu kuamini kwa kile alichokuwa anakipitia, ila huu sasa ndo ukweli kabisa wa hiki alichoamua kukifanya Harmonize. Najua ni kwa muda sasa tangu Harmonize ameonekana na msanii mkubwa international. Wengi hatujaona, tumeona akiwa peke yake, akiwa anafanya ishu zake mwenyewe. Sasa safari hii ameamua kukata kiu ya mashabiki zake kwa kusimama na kuleta mtu huyu ambaye wengi hawakumtarajia, na ni ngumu kweli kwa Watanzania kirahisi kutarajia kolabo kubwa kama hii ambayo Harmonize anaenda kuidondosha. Lakini wengi tunajua Harmonize alikuwa Marekani labda kwa sababu ya show tu. Sasa hii surprise aliyokuja nayo imekuwa bonge moja la surprise ambalo nadhani hata kwa wasanii wenzie watamfikiria mara mbili mbili. Nikusihi tu ndugu mpenzi mtazamaji kuungana nami sambamba katika hii video fupi sana nikikujuza kitu kikubwa ambacho Harmonize ameamua kutuinua Watanzania kwa ujumla, lakini pia ameamua kutuwasilisha vyema zaidi kupitia Bongo Flava yetu na kiwanda kizima cha Bongo Flava. Jambo la msingi na muhimu ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV. Usisahau kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, kisha kuwa sambamba na sisi ili uweze kupata kila video zetu punde tu inapopandishwa hewani. Nikurudishe kwenye story bwana. Wengi tunafahamu kinachoendelea kwa upande wa Harmonize saizi, licha ya kurushiana maneno na kuvutana hapa na pale na kaka yake wa zamani Diamond Platnumz. Harmonize amekuwa ni kijana ambaye ametuonyesha mfano vijana wengi sana kwa kutoacha kupambana, lakini pia na kuzidi kufocus katika kitu ambacho yeye anaamini ndicho kitakachoweza kumtoa. Tunajua mapema kabisa mwanzoni mwa mwezi wa 9 aliondoka Tanzania na kwenda Marekani kwa ajili ya show yake ambayo ilikuwa ni Harmonize USA Tour. Alifanya show nyingi sana akianzia katika mji wa Houston na kuendelea katika maeneo mengine tofauti tofauti, huku yeye akiwa ameweka kambi katika mitaa fulani ya California ambako amefanya vitu vingi, ame show love kwa watu wengi sana, ambapo pia kwenye show zake bana amekuja kututhibitishia kwamba mtoto wa kiume hutakiwi kukata tamaa, jambo ni kupambana usiku na mchana, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo Harmonize angekuwa watu wengine ingekuwa ni ngumu sana kuendelea kusustain Marekani, kwa sababu kapitia changamoto nyingi, huku wengine wakizihusisha moja kwa moja kwamba upande wa pili WCB wanafanya mazingira ya Harmonize USA yawe magumu zaidi, kwa sababu tunajua Diamond naye alizama Marekani kwa ajili ya show zake na akawa anapiga show mbili tatu. So imekuwa hii ikawa miongoni mwa changamoto kwa Harmonize, kwa sababu Diamond tunajua ni mtu ambaye ameingia kwenye game muda mrefu na ni mkubwa kwa Harmonize. Hivyo basi kuwa sehemu moja ama kuwa mji mmoja ilikuwa ngumu sana kwa Harmonize, even though wabongo pale ambapo tunafeli na kwenda kusapotiana wote. Sasa akiwa huko pia tunajua muda mrefu tangu ameachana na Kajala, alikuwa kimya pasipo kutuonyesha mpenzi wake yeyote. Sasa ameamua kutufanyia surprise kubwa wiki hii na kutambulisha bidada ambaye ni mzungu pia kama ilivyokuwa kwa Sara. Na uzuri ni kwamba wapenzi wake wote ambao wakishawatambulisha naweka TZ mbele, ina maana kwamba kuna mawili: je, wana uraia ama asili ya Tanzania, au ni ile kwa sababu wanakuwa na Harmonize wanalazimika nao kuielewa na kuikubali Tanzania. So hata huyu pia username yake mwishoni ina TZ. Harmonize ameonekana maeneo tofauti tofauti, kila furaha na bata mbalimbali na mpenzi wake huyo mpya ambaye kwa namna moja ama nyingine ndiye mpenzi wake wa sasa ambaye amemfanya Harmonize akafanya maamuzi magumu pia ambayo wengi pia aliwashtua, kwamba alisema Ana unfollow watu wote, anahitaji kumfollow mtu mmoja tu ambaye ni mpenzi wa maisha yake. Na kweli alifanya hivyo, wasanii wote Bongo akawa amewa unfollow na baadhi ya watu wengine duniani akawa amewa unfollow, na kweli anamfuata mpenzi wake mmoja tu ambaye yeye amemuita kuwa ni woman of my life, yani ni mwanamke wa maisha yangu. Sasa sijui Harmonize amekiona nini kwa huyu mwanamke na ana imani naye gani ama ana imani kiasi gani na huyu mwanamke, lakini ndiye ambaye amemfanya Harmonize akaunfollow watu wote. Hili swala bwana limekuwa na changamoto kubwa sana kwa upande wake. Watu wengi wamezungumza mambo mengi kwamba jamaa amekurupuka, haikuwa sahihi kufanya maamuzi aliyoyafanya kwa sababu bado hata kama watu hawakusupport kwenye album yake wana mchango mwingine mkubwa sana kwake. Wengine akasema ni sehemu ya dharau kwa sababu pia alishawahi kuposti kwamba yeye ukimfananisha itakuwa ni makosa makubwa sana kwa sababu yeye ni msanii ambaye anafanya vizuri kuliko wasanii wengine wote, jambo ambalo limeleta mkanganyiko mkubwa sana katika muziki wake. Sasa bwana, leo pia kada anadondoka bwana, ameonyesha kabisa ni picha ambayo ameweka video, anaonyesha ametoka kukata visa na tayari passport yake imeshagongwa muhuri kwa ajili ya kurejea Bongo. Kitu kigumu ni kile alichokiandika. Yeye ameandika kwamba when my president called me I have to hurry up and go back home. See you in a town, kumaanisha Arusha, kwamba anamaanisha kwamba pindi tu rais anapompigia basi anatakiwa kuitikia kwa haraka sana, hivyo atawaona Arusha mapema sana. Hii inamaanisha kwamba huenda pia anapotoka Marekani atakuwa na show huko Arusha. Harmonize maana anatoka Marekani kwenye shows, pia atakuja kupiga show Arusha. Lakini hapo hapo pia alishatangaza kwamba anataka Disemba apige show kali si chini ya 10 ndani ya Kenya, jambo ambalo alishaweka watu watagi baadhi ya wasanii ambao atashirikiana nao huko Kenya. Hivyo tutarajie show hizo nyingi sana, lakini kubwa kuliko ni kupanda jukwaa moja yeye, Burna Boy na Wizkid huko Sierra Leone, ambako pia anatarajia kufanya concert kubwa sana. Miongoni mwa show itakayofanyika huko, wasanii wakubwa wengi sana kutoka duniani watapanda kwenye jukwaa hilo huko Sierra Leone, na hii ilikuwepo kwenye schedule ya Harmonize tangu mapema kwamba miongoni mwa performance za mwisho mwisho ama show za mwisho basi atazimalizia Afrika katika nchi ya Sierra Leone. Sasa huko tunatarajia kumuona Harmonize pamoja na Wizkid as well as Burna Boy wakipanda jukwaa moja. Davido pia ni miongoni mwa wasanii ambao wametajwa kuja kupanda katika jukwaa hilo. Jambo lingine la kujiuliza ni kwamba huenda kuna kolabo yoyote ambayo tunaweza tukaitarajia kati ya Harmonize na wasanii hawa ambao atapanda nao jukwaa moja. Mambo ni mengi sana, lakini ni neema kubwa sana kwa Harmonize. So anadondoka Bongo, pia hatujui kama ndo anashuka na huyo bidada au la, japo ameonekana na picha nyingi sana akiwa na huyo mwanamke, lakini pia tutarajie chochote kitu kutoka kwa Harmonize mwenyewe, maana anaenda kupanda jukwaa moja na wasanii wakubwa Afrika. Nini maoni yako? Dondosha comment yako hapo nasi tutajibu moja kwa moja. Usisahau subscribe, ku turn on notification na kulike video zote. Kumbuka Hatua TV with you everywhere. Oh, mama.